Vita baina ya waasi na serikali nchini Sudan Kusini vinasemekana kuchukua mkondo mpya, huku wachunguzi wa Umoja wa Kimataifa wakisema kuwa mauaji hayo ya halaiki yalilenga jamii fulani, huku mamia ya miili ikitapakaa barabarani mwa mji wa Bentiu. Serikali ya Rais Salva Kiir imeyashtumu majeshi ya waasi yakiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Riek Machar kwa mauaji ya halaiki, lakini Riek amekanusha vikali na kusema kuwa majeshi yake kamwe hayawezi kuwaua watu wa maeneo yake, kwani wengi wa wanajeshi wake wanatoka maeneo ya Bentiu. Huku lawama ikizidi kutolewa kwa pande zote husika, Riek amedai kuwa wanajeshi wa serikali ndio waliotekeleza kitendo hicho cha kinyama kwa lengo la kulipiza kisasi.
The UNMISS force shot bullets in the air. That shooting of bullets in the air provoked the situation. And as a result, a fight ensued between the youth, the UNMISS force, and the rebel and the IDPs on one side and the youth on the other side. And that is what resulted into that unfortunate incident of yesterday.
This attack on a location where civilians are being protected by the United Nations is a serious escalation. The Secretary General reminds all parties that any attack on United Nations peacekeepers is unacceptable and constitutes a war crime.
Na upande wa serikali unalaumu waasi kwa madai kuwa juma moja lililopita majeshi ya Riek Machar yaliwasaka na kuwaua watoto na kina mama na kumtaka makamu huyo wa zamani kuwajibika, kwani majeshi ya waasi waliuteka mji wa Bentiu. Idadi ya wakimbizi katika kambi ya Umoja wa Kimataifa imeongezeka maradufu tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Mazungumzo ya kuleta uwiano pande mbili husika yamegonga mwamba tangu kuwekwa sahihi kwa makubaliano ya kusitisha vita mwezi Januari mwaka huu. Hata hivyo, waziri wa habari nchini Sudan Kusini Michael Makuei amesema kuwa mazungumzo ya kuleta amani yakiongozwa na IGAD yalihairishwa hadi Aprili 28 ili kutoa nafasi ya mazungumzo. Maelfu ya raia nchini Sudan Kusini wameuawa kwenye ghasia na zaidi ya watu milioni 1 wamelazimika kuhama makao tangu majeshi ya Rais Salva Kiir na wale waliyekuwa makamu wake Riek Machar kuanza makabiliano ya kivita. Farhia Muhammad, Citizen Nipashe.